Kuanzia Januari mosi mwaka ujao, magari yaliyotengenezwa mwaka 2017 na kurudi nyuma hayataruhusiwa kuingia humu nchini. Hii ni kwa mujibu wa shirika la kudhibiti ubora wa bidhaa nchini KEBS, likisema wafanyabiashara watakaokiuka notisi hiyo basi magari yao yatazuiliwa bandarini Mombasa. Wafanyabiashara katika sekta hiyo uagizaji wa magari, hata hivyo, wamelalamikia hatua hiyo wakihofia hasara ya mamilioni ya pesa. Kevin Mutai, mwanahabari wetu ukanda wa Pwani, na maelezo zaidi.
Shirika la KEBS linasema linatekeleza sheria hiyo inayopiga marufuku magari ya zaidi ya miaka 8. Hili limezua hofu miongoni mwa wafanyabiashara wanaotishia kuelekea mahakamani.
It will cause us a very big loss that we cannot accept because their agents in the exporting ports or countries of origins had already done their inspection.
Data kutoka kwa chama cha waigizaji magari nchini CIAK inasema takriban wafanyabiashara 400 wanahusika na uagizaji magari, baadhi yao wakitarajia maelfu ya magari kufika nchini. Lakini KEBS imekaa ngumu ikisema ifikapo Desemba 31 basi magari yote ya mwaka 2017 yatazuiliwa bandarini Mombasa.
Looking at the economy at the moment, if you don't allow a space for negotiation, we are going to have troubles with the consumer of this particular unit. We are going to have troubles with the business people who are doing this business.
Even the law of 8 years have already changed. The benchmark is Euro 4. And Euro 4 vehicles are vehicles that were manufactured since 2014.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka KPA, ni meli 55 zinatarajiwa kufika nchini, tatu pekee zikiwa za kusafirisha magari. Kadhalika, mashambulizi ya kihuni eneo la Red Sea yamechangia kuchelewa kwa meli nyingi, jambo ambalo pia huenda likasababisha magari kutofika kwa wakati unaofaa.
From January to August this year, we've only imported 41,000 vehicles. Slowly, slowly, the importation of motor vehicles, second-hand motor vehicles, is dying.
KEBS inashikilia kwamba notisi hiyo itachangia kukabiliana na uagizaji wa magari yasiyofaa humu nchini, ikiwataka wafanyabiashara wote kutilia maanani masharti hayo. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.